Wewe Bwana,
Sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba.
angalia Bwana,
Oh, sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba.
angalia Bwana,
Oh, sisi wana wako tunakutafuta, angalia Baba.
angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba.
angalia Bwana,
Oh, sisi wana wako tunakutafuta, angalia Baba.
angalia Bwana,
Oh, angalia Baba.
angalia Bwana, angalia Bwana,
Oh, angalia Baba. Oh, angalia Baba.
angalia Bwana,
Oh, angalia Baba.
angalia Bwana,
Oh, angalia Baba.
angalia Bwana,
Oh, angalia Baba.
angalia
Oh, angalia Baba.
angalia Bwana, angalia Bwana.
Angalia Baba. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana akutembelee siku ya leo. Mwambie Bwana, this is a personal prayer. Pray, ask God to feast you today. Mwambie Bwana, I need your divine encounter. Ninatamani kukutana na wewe katika hii madhabahu. Ninatamani kukutana na msaada wako hata katika hii madhabahu. Ninatamani ukaninguze tena. Ninatamani ukanitembelee. Ninatamani Bwana ukaniponye. Ninatamani ukatatue matatizo ya maisha yangu. Ninatamani mwangaza wako Bwana ukaniangazie. Ninatamani kusikia sauti yako kuhusu jambo inanisumbua. Ninatamani kusikia mwelekeo wako Bwana. Ninatamani kuona tu msaada wako unapotembea katika hii madhabahu Bwana. Ninakuomba ukanihurumie na ukaachilie neema juu ya maisha yangu, ndiyo maisha yangu yabadilike. Make that personal prayer. That is a personal prayer. Mwambie Bwana akutembelee. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Unapotembea Bwana ninguze. Unapozungumza, nimeleta nyumba yangu mikononi mwako. Nimeleta kazi ya mikono yangu mikononi mwako. Nimeleta ndoa yangu mikononi mwako. Nimesongesha maisha yangu mikononi mwako. Nimejidedicate mbele zako Bwana. Unapotembea katika hii madhabahu, mimi ni mama ninayekungojea. Mimi ni mzee ninayekungojea. Mimi ni kijana ninayekungojea. Mimi ni mtoto ninayekungojea. Unapotembea katika hii madhabahu ambao umeinua wakati kama huu kwa ajili ya ukombozi wa mamilioni ya watu, ninaomba Bwana ukanikumbuke. Unapokumbuka wengine Bwana, na usinipite mikono mitupu. Hata mimi ninangojea baraka zako, ninangojea mwelekeo wa maisha, ninangojea sauti yako. Thank you Jesus. Hallelujah. Mapuza kata. Father, thank you. Thank you. Bwana asante. Bwana asante, mchana wa leo tunakubariki. Bwana asante, mchana wa leo tunakuinua. Bwana asante, mchana wa leo tunakuhimidi. Asante kwa kila mmoja ameingia nyumba hii. Asante kwa ajili ya kazi yako inayoenda kutendeka katika hii madhabahu. Asante kwa malaika wengi ambao wametuzingira hapa ndani na kule nje. Asante kwa jeshi kubwa ya malaika wako Bwana ambao inaendelea kupanda mbinguni na kushuka, na ni kwa ajili ya kushughulikia mtu aliyo hapa. Asante kwa ajili ya ujumbe wako ambao unaenda kupita katika maisha yetu na kutusaidia. Asante kwa nguvu mpya, asante kwa miujiza, asante kwa ukombozi. Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo kila ninakataa ni nguvu na ila za ule mwovu ibilisi, ninazisambaratisha left, right and center. Kilomita 7,000,000 mraba nimeshika usukani na kukamata nguvu za angani, baharini na nchi kavu. Ninafungua mateka watu ambao wanatupata saa hii na wale ambao wanatupata kwa mitandao na kwa redio. Baba, ninatangaza kukawe na nguvu mpya. Ninaombea mtu yeyote ameingia nyumba hii na mtu yeyote anapata sauti yangu, ya kwamba siku ya leo kutakuwa na upatanisho wa miujiza na maisha yake, kutakuwa na upatanisho wa breakthrough na maisha yake, kutakuwa na upatanisho, kutakuwa na ukombozi, uponyaji na uregesho katika jina la Yesu. Na sanctify atmosphere with the precious blood of Jesus.
And with the mighty power of the Holy Spirit of God. And I allow the Spirit of God to move. I allow the anointing of God to move. I allow the grace of God to move and the mercies of God to manifest even in our life in the mighty name of Jesus. Baba, tusamee makosa yetu na ututakase na utukumbuke kama wanao. We bless you and we honor your name. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory nzuri. Na tukiwa hapo dakika za kuhesabu, ningependa tutolee Bwana sadaka zetu za madhabahu. Hii ni sadaka ambayo huwa ni sadaka ya kuomba kibali mbele ya Bwana. Ni sadaka ambayo huwa tunashikanisha matatizo yetu yote, tunaiweka hapo na tunaisongesha kwa madhabahu, ya kwamba Mungu anapotembea katika madhabahu, anga zetu zitatembelewa, maisha yetu itatembelewa. Ninapoongea maneno kama haya, ningeomba ukuwe tayari umeshashika sadaka yako nzuri ya madhabahu na ukimbie hapa kwa madhabahu, uiwekelee hapo na useme, matatizo yangu yote inakwisha leo, kusumbuka inakwisha leo, kuhangaika inakwisha leo. Make sure you speak something. Kusumbuka inakwisha leo, matatizo inakwisha leo, magonjwa yangu yanakwisha leo, kutokuwa na kazi inakwisha leo, kutokuwa na biashara inakwisha leo. Oh my God, oh my God, my God. Shalabakozeke telebusha. Unapoiweka, make sure unazungumza, unasema ya kwamba kinachonisumbua nimekiweka hapo siku ya leo, kinachonitatiza nimekiweka hapo leo. Kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu ninapokea anga mpya in the name of Jesus. Put your hands together for Jesus. Father, we bless this offering.
Hallelujah.
Na vile watu wako wamegusa madhabahu, ninaamini kabisa kwamba roho zao wameweka katika hii madhabahu, na ya kwamba kila mmoja amegusa hii madhabahu. Father, we bless you and we glorify your name. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen and amen and amen.
Amen and amen.
You can put your hands together once again for Jesus.
Hallelujah.
Tunaenda moja kwa moja katika Radio Mangelete. God bless you so much wasikilizaji wetu mnapojiunga nasi katika siku ya leo. Kumbuka leo ni siku ya deliverance na tunakuja live kutoka King's Love Ministry Kathekani, na mimi naitwa Apostle Meshack Kiilu, na ninatumai ya kwamba Mungu atakwenda kukubariki sana siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunapoanza programu yetu ya siku ya leo, kumbuka ya kwamba tuwa tuna ibada every Saturday na inaanza saa 3 asubuhi, na tuko na ibada ambazo huwa zinaanza Sunday ambayo ni kesho, inaanza saa 2:30 asubuhi. Kwa hivyo tunawakaribisha sana katika hizo ibada. Lakini kutoka Monday all the way to Friday we have lunch hour service ambao huwa zina run live kutoka King's Love Ministry Kathekani. Unaweza kujiunga nasi kutoka mida ya saa 6 mpaka mida ya saa 8 na Mungu ataenda kukubariki. Kwa hivyo kesho Sunday ninakualika ukuwe mgeni wetu, na Mungu atakubariki sana. Appreciate our listeners and also our viewers, Facebook team and the YouTube team.
Hallelujah. Amen.
You can do better than that, somebody.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema, my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
This is my day.
This is my day.
Hii ndio siku yangu ambao umeiandaa nikapate neema na msaada wako.
Hii ndiyo siku ya ambao umeiandaa nikapata neema na msaada wako.
My life will never remain the same again.
My life will never remain the same again.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki, unaweza ukaketi na Mungu akubariki sana. Naongea kuhusu dakika za kuhesabu sana kuhusu dealing with household wickedness ama kushughulikia uovu wa kifamilia, na Mungu wa rehema atubariki. Sema amen.
Amen.
Ningependa unisikize vizuri, maana this is one of the controversial topics ambao they are misunderstood even in the church, and many people, they don't even understand that. Actually, many people, they don't even believe on that. But now that's why I need you to understand na ufungue moyo wako nikufundishe katika jina la Yesu.
Amen.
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 Sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Wekelea mikono yako kwa kichwa, sema Bwana Yesu, nihudumie asubuhi ya leo.
Bwana Yesu, nihudumie asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Dealing with household wickedness. Dealing with household wickedness. Kushughulikia uovu wa kifamilia.
Amen.
I want to submit to you that the greatest unit in our life is family. The greatest unit in our lives is family. The most important thing in our lives is family.
Amen.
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 Hiyo ndio kitu ile ya maana sana, kwa sababu kama ungekuwa na familia, think about ungekuwa hauna familia, ungekuwa unaishi wapi, ungekuwa unafanya nini, ungekuwa, yani family is everything.
Amen.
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 Family is everything. And it's very, very important to understand family in the perspective of God.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Apart from the family, and apart from you being in the family, there are many, many things in that family ambao we can use them to advance your life, or the enemy can use them to destroy your life.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Micah 7 verse 6 to 7. Micah chapter 7 verse 6 to 7. For the son dishonoreth thy father, the daughter rises up against a mother, the daughter-in-law against a mother-in-law. A man's enemy are the men of his own household. Micah 7 verse 6 to 7.
Maana mtoto wa kiume anamdharau baba yake, mtoto wa kike anashindana na mama yake, mke wa mwana anapigana na mama mkwe wake.
Aha. Aha. Aha.
Maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona hiyo scripture imetupeleka kwetu nyumbani na imetuonesha ya kwamba there is a battle in our family.
Amen.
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 Maybe the battle is there and we are not even aware, or we are aware. But whether we are aware or not aware, the Bible agrees there is a battle in a family.
Amen.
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 Na inasema ya kwamba kuna mashindano. There is something that is in the family. Na inasema ya kwamba the son dishonoreth thy father.
Amen.
The daughter rises against a mother.
Amen.
The daughter-in-law against a mother-in-law.
Amen.
A man's enemies are the men of his own household.
Amen.
Inashika tu area kidogo, lakini hapo mwisho inaongea kitu very very important. Inaongea in a general form.
Amen.
Inasema ya kwamba na maadui wa mtu wa kwanza ni wale wa nyumba yake.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na kwa hivyo ndio nimesema ya kwamba boma ni kitu very very important sana. Na watu wengi sana hawawezi wakaona adui katika nyumba yao, kwa sababu shetani amewafunga macho na shetani hawataki wakubaliane na neno la Bwana.
Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
We cannot be more spiritual than Bible. Hallelujah. We cannot be, angalia jirani yako mwambie, you cannot be more spiritual than Bible.
Amen. You cannot be more spiritual than the Bible.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes when we preach this such kind of a gospel, people rise against us, believers rise against us.
Amen.
Na wanaanza kuuliza maswali, really, can I be born in a family and yet the same same people who gave me birth are the same people who are fighting me?
Amen.
So they deny this such kind of a message.
Uh-huh.
But we cannot be more spiritual than the Bible.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba mtoto atainukia mama yake.
Amen. Amen.
I mean, msichana atainukia mama yake, kijana atainukia baba yake, baba yake atainukia kijana. Mother-in-law will fight daughter-in-law.
Amen.
Na inaendelea kusema ya kwamba na mahadui wa mtu wa kwanza ni wa boma yake.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo inajaribu kusema ya kwamba if you have enemy outside, kama kuna adui unamjua kutoka kule nje, kabla huyo hajakuja, kuna mmoja alikuwa ni wa nyumba yako.
Amen.
Na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kwa upako wa mafuta maadui wako watakamatwa leo.
Amen. Amen. Amen.
Leo nataka turudi kwa boma ya kwenu.
Amen.
Tuangalie nini kinakula kingine pale.
Amen.
Nasema nataka turudi mahali ulizaliwa, mahali uliolewa, na tukamate mashetani ya pale.
Amen. Amen. Amen.
Wanaokukamatia nyota pale, tunaenda kuwakamata leo.
Amen. Kamatwe.
Wanaokusumbua pale, wanaenda kusumbuka forever.
Aha. Wasumbuke.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Nahum chapter 3 verse 1. Nahum chapter 3 verse 1. Deliverance ya leo ni deliverance ambao tunashughulikia nyumba ya mama yako na nyumba ya baba yako na mahali umeolewa na mahali ulioa.
Amen.
Vifungo vyote vinatoka pale, lazima tutazivunja leo.
Amen.
Lazima mtu atakombolewa leo.
Amen.
Mashetani yote ya kifamilia lazima itakuachilia.
Amen.
Adui yeyote anajificha katika mboma ya kwenu, akukulange polepole, tunamumaliza siku ya leo.
Aha. Aha. Hamalizwe.
Sijasikia mtu akisema fire pande hii.
Fire.
Sijasikia fire pande hii.
Fire.
Sijasikia fire pande hii.
Fire.
Sijasikia fire pande ile.
Fire.
Sijasikia fire kwa redio.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Inasema hivi, Nahum chapter 3 verse 1. Woe, woe to the blood city. It is full of lies and robbery. The prey departeth not. That is, curse be to the wicked. Nahum 3 verse 1.
Ole wako mji wa mauaji,
Ole wako mji wa mauaji,
umejaa udanganyifu mtupu na nyara tele,
umejaa udanganyifu na nyara tele,
usiokoma kamwe kuteka nyara.
usiokoma kuteka nyara. Tumoja sema amina.
Amina.
Woe unto the blood city. Wakati unasikia the word city, huwa inamaanisha kwamba mahali watu wanakaa pamoja, wanafanya kazi pamoja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
City means a place where there is a population and there are people who live together and they sleep in the same place.
Amen. Amen.
They don't go out to sleep somewhere else.
Aha.
They sleep in the same place. They work together.
Amen.
They eat together.
Amen.
They have some union.
Aha.
That is the meaning of the word city.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha, inasema woe unto the blood city.
Amen.
It is full of lies.
Aha.
Families are full of lies.
Amen.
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 People pretend to be with you, but they are not with you.
Uh-huh.
They pretend to love you, but they don't love you.
Uh-huh.
They pretend to stand with you, but they don't stand with you.
Uh-huh.
They pretend to pray for you, but they don't pray for you.
Uh-huh.
They will come to your graduation to pretend to celebrate with you, but they are not celebrating with you.
Amen.
What you can see in their eyes is totally different with what it is in their heart.
Amen.
Leo nimekuja kuchambua familia ya kwenu.
Amen.
Leo nimekuja kuchambua familia ya kwenu.
Amen.
Nasema Mungu wa hii madhabahu achambue familia ya kwenu.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
A family is full of lies.
Amen.
People pretend to stand with you and yet they don't stand with you.
Uh-huh. Amen.
They pretend to be with you and yet they are not with you.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Na ndio hapo Mika imetangulia kusema ya kwamba maadui wa mtu wa kwanza, kabla hujarogwa na mtu wa nje, ulirogwa na mtu wa ndani.
Amen.
Ah. Am I communicating to somebody?
Amen.
Na maadui wa mtu wa kwanza ni wale wa nyumba ya kwake.
Yes. Amen.
Kabla hujalaaniwa na mtu wa nje, ulilaaniwa na mtu wa ndani. Na ni lazima tukubaliane na Biblia.
Amen. Amen.
Maana sisi tunafuata Biblia.
Amen.
Sisi tunaipenda Biblia.
Amen.
Na neno la Mungu ndio standard of life.
Amen.
Ah!
Aha.
Am I talking to somebody?
Talking to me.
Inua mikono yako sema every household wickedness.
Every household wickedness.
Kila mtu muovu katika familia ya kwetu, chuma chako kimeingizwa kwa moto.
Kila mtu muovu katika familia ya kwetu, chuma chako kimeingizwa kwa moto.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa hivyo huyu mtumishi anajaribu kusema ya kwamba woe to the blood city.
Mm-hmm.
Anaendelea kusema ya kwamba that city is full of lies.
Amen.
The family is full of lies.
Amen.
There is a lot of robbery. Kuna kuibiwa kwingi.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kuna udanganyifu wa hali ya juu. Na inaendelea kusema ya kwamba Such kind of wickedness is cursed.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Hakuna adui atatoka nje akuja kukumaliza kama hakuna adui wa ndani anasaidia adui wa nje.
Amen.
Tumoja aseme amina. Na ndio unaonaga in the family ukianza kuendelea hujui chuki inatoka wapi.
Amina. Amen.
Hujui makasiriko inatoka wapi.
Aha.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Ukianza kukaa ni kama unafanikiwa, something just from the family comes to disturb your progress.
Amen.
I'm here to deliver somebody from household wickedness.
Amen. Amen.
Na kuambia mashetani ya kifamilia yaliyozoea kukufinyilia, yaliyozoea kukula baraka yako, yaliyozoea kuhangaisha ndoa yako, yaliyozoea kuhangaisha biashara yako, tunaiua siku ya leo.
Amen. Aha. Aha. Amen. Aha. You are.
Nasema tunaimaliza siku ya leo. Ni vile sielewi naongea na nani, lakini Bwana amenipa ujumbe, ujumbe ulio na neema, ya kwamba maroho ya kifamilia na warogi wa kifamilia, awe ni ango yako, awe ni anti yako, awe ni nani katika familia, leo tunamkamata, tunamkamata leo katika jina la Yesu.
Amen. Na mimi. Amen. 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 Aha. Amen. Aha. Aha. Akamata. Akamata. Amen.
Oh my God, give me fire somebody here.
Amen. Fire.
Somebody say fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Matthew 10:36. Matthew 10:36. Huyu ni Yesu na yeye sasa anaongea. Na unajua Jesus, kuna kitu kimoja kilinifurahisha na Yesu sana. Wakati alikuwa msalabani, tumoja sema amen.
Amen.
Wakati alikuwa msalabani, mama yake alikuwa pale na some of his brothers were still there, na mama yake alikuwa pale analia. Amen. Na Yesu akaangalia mama yake, akaita mitume ambao wengine si watoto wake, si ndugu zao. Akaita Petero na wale wengine, akawaambia mchunge huyu mama ni mama yenu.
Amen.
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 Yesu mwenyewe hakupatia mama yake familia yake, aliipeana kwa mitume.
Amen. Amen.
Na akaambia mitume, akina Petero akamwambia, naye huyu ni mama yenu, mchunge mama yenu.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
He knew the household wickedness vile inaendelea kwao nyumbani.
Amen.
Ukisoma kwa Biblia utakuta kuna wakati mmoja ndugu zake walikuwa wanapiga kelele, wanamwambia toa hizi vitu unafanyia hapa, enda ukafanyie mahali watu hawakujui.
Aha.
Even they are not calling them miracles.
Amen.
Walikuwa wanasema hizi vitu unafanya hapa. They are not saying that Jesus is doing miracles. They are calling miracles things.
Amen. Aha.
Oh my God. Am I talking to somebody?
Amen. Thank you to me.
Na kuambia ukitoka ibada ya leo, mchawi wa boma ya kwenu, mrogi wa nyumba ya kwenu, anaenda kulia usiku wa leo.
Amen. Amen. Aha. Hallelujah.
Anaenda kulia usiku wa leo.
Hallelujah.
Leo tunaenda kwa boma ya kwenu na tutakaa hapo miaka yote, ya kwamba watakapojaribu kukuinukia, hii madhabahu itawateketeza.
Amen. Amen. Aha. Amen.
Hello somebody.
Hello.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Matthew 10:36.
Na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake.
Yesu anakuja kurudia tena anasema, and man's enemies ni watu wa boma yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Watu wengi they don't see enemies in their family. Na ndio nimesema we are not supposed to be more spiritual than Bible.
Aha. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We agree what Bible says.
Amen.
We believe what Bible says.
Amen.
This is the standard of life.
Amen.
We believe what the word of God says. We will live with it.
Amen.
We will confess it.
Amen.
We will profess it.
Amen. Amen.
Ah!
Amen.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Am I communicating to somebody? Kwa hivyo Yesu anarudia tena anasema, na maadui wa mtu wa kwanza ni watu wa nyumba yake.
Yes. Amen.
Tumoja aseme amina. In actual sense, kuna mahali Yesu pia alikuwa anafundisha kuhusu uovu wa kifamilia, kuhusu kitabu kile cha, I mean, in the book of Luke 12:51 to 53.
Amina.
Jesus spoke about household wickedness. Alijua kile kinakula watu ni kile kiko ndani ya boma yao.
Amen.
Hata Waswahili wenyewe walikuwa karibu kupata 100%. Hata wao walisema kikulacho kinguoni mwako.
Kinguani mwako.
Amen. Hata Waswahili walielewa hiyo tu. Maadui wa mtu wa kwanza ni wale wa boma yao.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Whether you see them or you don't even see them.
We just believe the Bible and we work with the Bible.
Amen.
Ndio yale mashetani yateketee.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ninakutangazia katika jina la Yesu.
Amen.
Ujumbe kama huu unapokuja katika maisha yako, kinachokukula kwa nyumba ya kwenu kitafichuliwa siku ya leo.
Amen. Amen. Kifichuliwe.
Somebody say, my Father, my God, unmask the enemies in my family.
My Father, my God, unmask the enemies in my life.
Fichua maadui katika boma ya kwetu.
Fichua maadui katika boma ya kwetu.
Utashangaa kile utaona kwa ndoto siku ya leo.
Amen.
Nakuambia utashangaa kile utaona kwa ndoto siku ya leo.
Amen.
Watakuja wamejifunika, lakini itatolewa, utawaona.
Amen.
Nasema utawaona.
Amen.
Nasema utawajua.
Amen.
Can I talk to somebody?
Talk to me.
In the mighty name of Jesus, I decree and declare God is going to unmask the enemies in your family.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anaenda kuwafichua.
Amen.
Nasema Mungu anaenda kuwafichua.
Wafichuliwe.
Wafichuliwe, wasifichuliwe.
Wafichuliwe.
Pray, my Father, my God, unmask the enemies in my family by fire, by thunder.
My Father, my God, unmask the enemy in my family. By fire, by thunder.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sikia vile Yesu alisema kitabu hicho cha Luke chapter 12, 51 to 53. Do you think I've come to bring peace to earth? No. I have come to divide people against each other. From now on, family will split apart. 3 in favor of me and 2 against me.
Amen.
In every family, there is a representative of Jesus and there is a representative of the devil.
Uh-huh. Amen. Amen.
Consciously or unconsciously.
Amen.
So Jesus is saying, I have come to divide people against each other. From now, family will split apart. Unajua ita split apart kwa nini? When God is going to unmask the enemy in your family, that is the moment you will know this one is the devil.
Amen. Amen.
This one is not a devil.
Amen.
This one is a devil.
Amen.
This one is a witch.
Amen.
This one is not a witch.
Amen.
He has come to separate.
Amen.
Anasema 3 will be for me and 2 will be against me.
Amen. Amen.
In the same same family.
Amen.
Ah, am I communicating to somebody?
Amen. Yes.
These are not my words. These are words of our Master Jesus. Hallelujah.
Amen.
Anaendelea kusema, I have come to divide people against each other. From now, one family will split apart, 3 in favor of me and 2 against.
Amen.
Or 2 in favor of me and 3 against. Father will divide against son, and son against father, mother against daughter, daughter against mother, and mother-in-law against daughter-in-law, and daughter-in-law against mother-in-law.
Amen. Amen. Amen.
Hii ni habari ya Jesus, it's not me. I just believe what he said.
Amen. Amen.
Mother-in-law against daughter-in-law. And unaonanga watu wengi wale wameolewa kwa boma, ujuangi kislani yako na mother-in-law inatokanga wapi?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unakutanga tu kuna kucrash, ujuangi inatoka wapi?
Uh-huh.
Kwa hivyo Jesus anasema ya kwamba, na that is a different scripture from Matthew, I mean from Matthew 10:36. Hii ni ingine ambayo pia Jesus is saying ya kwamba kuna uovu katika familia.
Amen.
Family will split because some will come to realize that you guys, you are going to witches to fight us.
Amen.
Ya kwamba hawa wanaenda kwa waganga na kwa warogi kupigana na sisi. Na hapo ndipo patatoka mgawanyiko. Na ni afadhali tukuwe na mgawanyiko na tuwe pamoja na Jesus.
Amen. Amen.
Oh my God.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Afadhali tugawanyike, lakini tudili na kile mnatusumbua nacho.
Amen.
Lakini tuue majini yenu.
Amen.
Tuue uchawi wenu.
Amen.
Tujue mahali mlitupeleka.
Amen.
Kuliko kukaa pamoja na nyinyi na muendelee kutukula kindani ndani.
Aha. Aha.
Sielewi kama naongea na mtu hapa.
Ongea na mimi.
Elewa ya kwamba mimi ni professor wa deliverance.
Amen.
What I teach I know.
Amen.
What I teach I know.
Amen.
What I teach I know.
Amen.
I've been licensed to teach deliverance.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Kinachonikula katika boma ya kwetu kifichuliwe siku ya leo.
Kinachonikula katika boma ya kwetu kifichuliwe siku ya leo.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Are you understand what I'm talking about?
Yeah.
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba there is going to be division in the family, especially when we will come to know that so and so in the same family you are the cause of our problem.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina. Na kwa hivyo maombi ya leo na deliverance ya leo, nataka nikukamatie mashetani ya kwenu na nifichue kile ambacho wamekuwa wakifanya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Mimi sihurumii mtu yeyote wa kwenu.
Aha.
As long as he is against Jesus, he is against you.
Amen.
As long as he is against the church, he is against you.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Ndio maana unaonanga watu wengine wanakuja hapa church wanasema ya kwamba tulirudi nyumbani tukaambiwa tusikuje hiyo kanisa tena.
Amen.
Maana wale wakule walirealize ya kwamba kuna kitu kiko hapa kinawakula.
Amen.
Sema tutawakula sana.
Tutawakula sana.
Hapo Facebook pokeeni fire.
Fire.
Kwa redio pokeeni fire.
Fire.
Kinachokukula kwa boma ya kwenu lazima kitateketea.
Amen. Fire.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Kuna mambo kadhaa katika familia na ningependa uyajue. Apart from you being in the family, there are other things in the family.
Amen.
Number one, there are spirits of the family. Kuna maroho ya kifamilia.
Amen. Amen.
Kila familia, hata kama kwenu ni kwa pope, kila familia, hata kama kwenu ni kwa apostle na kwa bishop na kwa archbishop and chief archbishop and the archbishop of the archbishops, kwenu kuna maroho.
Amen. Amen.
Every family there are evil spirits.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
And the evil people in the family, they use those evil spirits.
Amen.
Kila familia kuna maroho.
Amen.
Ndio unaona kila familia kuna vile inakaa.
Amen.
Unakuta hii familia wote ni walevi. Hii familia wanaoanga wrong number all the time. Wake wote wa hiyo familia they are wrong number.
Amen.
Amen. Unakuta hii familia masomo ni shida.
Amen.
Watoto wanashindwa kusoma, maana kila familia kuna maroho.
Amen.
Unakuta watu kutoka familia fulani wana maasira nyingi sana. Unakuta wengine wana drop kwa school 2 standard 5, standard 6.
Amen.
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 Wengine they are very very hard working but they don't prosper. Maana ni mashetani ya kiukoo.
Amen.
Wengine ndoa zao lazima zivunjike zaidi ya 25. Ama wanaume wengine lazima waoe mabibi wengi.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Pe mwana asomwe mutangie pyu indi atwaite ibeti yue na kibeti cha kenda. Cha kenda. Amen.
Amen.
Na wote katika familia yao wanaoa sinaenda. Na si wabaya, they are good people.
Amen.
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 Kwa sababu gani? Kila familia iko na maroho.
Amen.
Na ndio ninakuombea siku ya leo.
Amen.
Maroho ya familia ya kwenu, wewe ndio utaikamata.
Amen. Amen.
Wewe ndio utaikamata.
Amen.
Kama unaamini sema fire iliyo na nguvu.
Fire.
Number two, every family there is an agent of the devil and there is an agent of God.
Amen.
Katika kila familia kuna mtu amewekwa pale shetani amtumie, na kuna mtu amewekwa pale Mungu amtumie.
Amen. Amen.
In every family there is a family deliverer.
Amen.
Kuna mtu wa kuokoa.
Amen.
Na vile ninakuona wewe ni mtu wa kuokoa.
Amen.
Nasema vile umeungana na hii madhabahu, na vile unanisikiza kwa redio, na vile unanifuatilia kwa social media, wewe ni mtu wa kuokoa nyumba ya kwenu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tutakamata anjendi wa shetani aliye na yeye inuliwa na shetani aangamize kwenu.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
So in every family there is somebody who represents God there.
Amen.
Anaweza kuwa hata hajaokoka, lakini akiongea unasikia uungu ndani yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anaweza kuwa hata hajawahi sikia stories za uovu wa kifamilia, lakini kwa divine intelligence anaongea, anaanza kuona kuna uovu.
Amen.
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 Na kuna mtu mwingine katika hiyo hiyo familia tu anaweza kuwa hata anaendaga church, ako kila mahali, lakini kwa waganga hawezi kosa kwenda.
Amen.
Kwa madivine hawezi kosa kwenda.
Amen.
Yeye ni mshirikina.
Amen.
Mshirikina inamaanishanga mtu anaendaga kwa mganga, ni mshiriki wa mganga, mshirikina.
Amen.
Kila mshirikina katika familia ya kwenu atakaporudi tena kwenda kwa mganga, atakufia kwa huyo mganga.
Amen. Aha. Akufe.
Nasema atakufia kwa huyo mganga.
Akufe.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Nisikize vizuri, nikusaidie, nisikize vizuri. Mtu yeyote kwenu huwa anaenda kwa mganga, anawakilisha boma ya kwenu. Kwa hivyo hata kama wewe hujaenda, inasemekananga ya kwamba ulienda, maana ni damu ya kwenu.
Amen.
Na ndio Yesu amesema ya kwamba utakapojua hii ukweli, two will be against three, three will be against two.
Amen. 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 Amen.
A family will split apart.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Prophesy.
Anayekwenda kwa waganga katika boma ya kwenu, leo tunamfichua hapa.
Aha. Amechuliwe.
Tutamjua mahali alienda, alipeleka nini, alikuwa ametumwa nini.
Oh yes. Aha. Aha.
Kama unaamini sema fire.
Bye.
Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la King's Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Break Evil Altars, 3 Days of Major Healing and Deliverance, mkutano utakaofanyika tarehe 30 Julai hadi tarehe 1 Agosti 2021, ukianza Friday saa 6 mchana, Saturday saa 3 asubuhi na Sunday kuanzia saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuyavunja madhabahu maovu ya kifamilia, Evil Family Altars.
Yaani nakuambukiza divine
Utafunguliwa, utaponywa na kuombewa baraka. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa.
pata, lakini Mungu akusaidie usimame kama nabii katika familia ya kwenu, ubomoe uchawi wa kifamilia.
Nakupata. Amen. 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 Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Number 3, in every family there are do's and don'ts. There are do's and don'ts, demonic do's and don'ts.
Amen.
Kiswahili ni kumaanisha nini? Kila familia kuna vitu ambao mnastahili kufanya na zingine hamstahili kufanya.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao umeanza kuokoka na unajaribu kufanya fanya kila kitu, sasa wako against you because you are doing that.
Amen.
Katika kuna familia ambao asistahili kupata degree, na ukipata degree wanakutenganisha na hiyo familia kabisa, inakuwa you cannot help the family.
Amen.
Na ndio unaonanga wazazi wanakuja hapa wanalia, wamama wazee kabisa, "Pastor, niombe, nilisomesha mtoto wangu mpaka Methodist University, nilisomesha mtoto wangu mpaka KU." Baada ya kugraduate na kuoa na kupata kazi nzuri, aliwacha kunisaidia, hata simu yangu achukui. Mimi ni mimi nilimzaa na nikamsomesha. Kwa nini huyo kijana ama huyo msichana ana behave hivyo? Because they are do's and don'ts in the family.
Amen.
And lazima ufundishwe na mtu ambaye ako na ufasaha na kuelewa masuala ya rohoni.
Amen.
Sijui kama unaelewa, lakini kuna familia tu mtu akiendelea, mapepo yanamwambia, kwa sababu tulikuwa tumesema usiendelee, we disconnect you from the family.
Naelewa. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kuna familia tu, hizo familia kuna sheria, don't be a pastor as long as you are coming from that family.
Amen.
Na ndio maana tuko na wachungaji wanahangaika huku kwa hanga, wanasumbuka kwa sababu hawakujua ya kwamba katika boma zao kulikuwa kumesemekana kusiwa wachungaji. Kwa hivyo yale mapepo yote ya kifamilia, it is against them.
Amen. Amen.
I'm here to deliver you in Jesus' name.
Deliver me.
I'm telling you, sheria yote walikuwekea kifamilia tutaivunja na tutaivunja sana.
Amen. Amen.
Nasema tutaibomoa na tutaibomoa sana.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Oh my God. Nakuombea katika jina la Yesu. Ukitoka katika hii madhabahu, usikue tu moto ambao ati wako wote ya basa with the mwaki utoteka.
Amen.
Mwaki utoteka.
Amen.
Angalia jirani yako, mwenye ndi mwaki wako wote ya basa.
Ndi mwaki wa kuoteka basi.
Ukuoteka ndiye amba kuoteka.
Ukwoteka ndiamba kuoteka.
Nenda tukwate maimo makwenu, masatani makwenu, uoi wa kwenu.
Amen. Makwatwe. Ukwatwe.
Nondo you will be the first person in your family kwenda hapo na ngari ya power.
Amen. Amen.
Unauliza nini?
Amen.
Ah, sema fire.
Napokea hiyo. Fire.
Number 4, in every family there is a star. Kuna nyota.
Amen.
Na hii ndio inaletanga shida katika familia.
Amen.
Maana wakirealize wale wanaenda kwa waganga, wakirealize ya kwamba you are the person with the star, they will dim your star, or they will exchange your star, or they will manipulate your star, or they will shoot down your star.
Amen. Amen. Uh-huh. Amen.
Amen. In every family there is a star.
Amen.
Kuna mtu ako na nyota. Si lazima awe ndio amefanikiwa sana, lakini ndio atasaidia wale wengine.
Amen. Uh-huh. Amen.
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 Ndio unaona katika familia hata wakikaa kama nyinyi ni vijana 10 mkikaa, kuna kamoja kanaongea, hata kama kanaweza kuwa ni kauku katikati, lakini kanaongea mpaka unasikia kwani haka ndio ka first born.
Amen.
Amen. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu kila familia iko na mtu ako na star.
Amen.
Star ni neema fulani isiyo ya kawaida. Na ni lazima wale wako kwa boma watambue hiyo neema.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Lakini unakuta ya kwamba wale hawawezi kutambua, wale wako upande ile ingine hawawezi kutambua. They will fight that star.
Uh-huh. Amen.
They will destroy that star.
Uh-huh.
They will manipulate that star.
Amen.
I'm here to speak as an oracle of God.
Amen.
Your star will not be manipulated.
Amen.
Your star will not be shot down.
Amen.
Your star will not be killed.
Amen.
Oh my God, I command your star to shine brighter and brighter.
Amen.
Oh, for the glory of God.
Amen.
Somebody say, yes, Lord.
Yes, Lord.
So in every family there is a star. Na si lazima yule ako na star aendelee kuliko wale wengine, lakini utakuta ya kwamba ndio anasababisha neema ya Mungu ikitaka kutembea hapo inapitanga kwake.
Amen. Amen.
Amen. Na wale wako kwa familia wakirecognize huyu ndio ako na star na wajifuatanishe kwake, hata wanaweza endelea kuliko yeye, lakini wajue ya kwamba yeye ndio Mungu kwa hekima yake, yeye ndio Mungu alichagua.
Amen. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na alikuwa anajua tutakuwa watoto watano, lakini alichagua wanne.
Amen.
Ni hekima ya Mungu, ni neema ya Mungu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na wakianza ku recognize the grace upon one of their family member, hata wao wanakuwa wanaambukizwa neema.
Amina. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Don't joke with the grace.
Amen.
Na wale wengine wao huwa wakiona uko na neema wanaanza kufight that grace.
Uh-huh.
But one thing I love about grace is anybody who fights grace, then grace disgraces them.
Amen. Amen.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God,
Whoever is fighting grace on my life, may the grace I carry disgrace them in Jesus' name.
whoever is fighting grace on my life, may the grace that come this them in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Na vile nimekuona umeingia nyumba hii, ninatangaza ya kwamba you are your family star carrier.
Amen.
You are carrying the star of your family.
Amen.
I say you are carrying the star of your family.
Amen. Amen.
Na kama walikuwa wameiba, kama waliiba neema yako, leo itaenda kukombolewa.
Aha. Aha. Ikombolewe.
Ibada ya leo ni ya deliverance.
Amen.
Tutakuregeshea kile ambacho ni chako na tutawachoma na moto.
Amen. Wachomeke.
Sielewi kama kuna mtu ako tayari.
Niko tayari.
Online sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Facebook sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Radio sijui uko tayari.
Niko tayari.
Kama uko tayari, pokea hiyo neema.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Number five. Number five. In every family, there are demonic sacrifices that are meant in that family. Katika kila familia kuna dhabihu za kimashetani huwa zinatolewa.
Amen.
Na zingine sisi hata tumeokoka, si lazima iambiwe ya kwamba tunapatia shetani. Amen.
Uh-huh.
Si lazima iambiwe ya kwamba tunapatia shetani, lakini hata sisi wengine tumeokoka huwa tunawajibika without even knowing.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nilipokuwa tunaanza kanisa, kulikuwa na kamtu fulani kana huko kwetu. Alikuwa kana ni time nikienda church, sababu tulipofungua church nilikuwa natoka home. Amen.
Amen. Amen.
Kalikuwa kananingojea hapo hapo karibu na kwetu. Akaniambia, unaenda kanisa pastor? Si unipatie hata mimi sadaka. Kuna kalanguage watu wa Wakamba wanatumianga, ndunengo ndembo, lakini maithe maimaanisha ndembo ya kanisa.
Amen.
Amen. Huyu ndo manthi ndembo mama nawe mutangie.
Amen.
Na unapita karibu na wao na ni wachumwa, ndunengo ndembo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi kwa sababu sikujua nilikuwa nakapatia tu. Ndunengo ndembo kata bibi chineno. Ndo ndio naenda ndembo yani ndunengo ndembo nikanenge yana. Amen.
Amen.
Muthenya umwe Ngai esongulia niende na uboya. Nthembo isu unengana itwawa va.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Mungu akaniambia you have been sacrificing to the devil unknowingly. Na itakukosi tena sana kuvunja vunja zile dhabihu umeinua wewe mwenyewe.
Amen. Mm-hmm.
Kwa hivyo katika kila familia kuna dhabihu zinatolewa mashetani.
Amen.
Amen. Na kama Wakristo hawataelewa jambo kama hilo, watakuwa wanahesabiwa kuna kitu kilitoka kwao kikaenda kwa shetani.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
So in every family there are demonic sacrifices. Na ndio maana unastahili kuwa ukienda kwa kanisa unatolea Mungu dhabihu ndio kukanzo zile ambao zilitolewa kule.
Amen.
Think about wewe huo umetoka katika familia ambao walimwaga pombe chini, wakamwaga ile pombe ya Kikamba na uliona na macho.
Amen. Amen. Amen.
Walikuwa wanamwagia nini? Walikuwa wanapeana mashetani, wanapeana sadaka kwa mashetani.
Amen.
Tumoja aseme amina. May the Lord deliver you in Jesus' name.
Amina. Amen.
So in every family there are demonic sacrifices. Number 5, number 6.
Amen.
In every family there is spirit of jealousy operating in that family.
Amen.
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 Wawe watu wanajifanya wanapendana aje, wanapendana, wanaweza mumunyana, brothers and sisters, but there is spirit of jealousy in the family.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
In every family there are curses of the family. Kuna laana za kifamilia.
Amen.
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 Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba siku ya leo laana ya kifamilia itaenda kukuachilia.
Amen. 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 Iniachilie.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kama unaamini sema my Father, my God.
My Father, my God.
Chochote kiko ndani ya familia ya kwetu kinachowakilisha shetani
Chochote iko ndani ya familia ya kwetu kinachowakilisha shetani
kinang'oka na misingi yake.
kinang'oka na misingi yake.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Amen.
Na namba ya mwisho, in every family there are battles.
Amen.
There are battles ambao watu hawezi kujua zinatoka wapi, lakini they are constant battles and they will never end.
Amen.
They will never ever end.
Amen.
Unless wale wako kwa Mungu wazizime kabisa.
Amen.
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 Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba siku ya leo vita katika familia ya kwenu utaenda kuzikomesha.
Amen. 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 Amen.
Genesis 37 verse 20 is about a family of Jacob. Jacob alikuwa na vijana 12. Na hapa katika Genesis 37 verse 20 vijana 11 ndio wanaongea. Na wanaongea kinyume na mmoja wao alikuwa anaitwa Joseph.
Amen.
Kwa hivyo anasema hivi Genesis 37:20, come now therefore and let us slay him. Am I talking to somebody?
Yes.
Vijana 11 wanasema kujeni wache tumuchinje. Na ni blood brothers wametoka one family.
Amen.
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 Hebu soma Kiswahili.
Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo.
Aha. Aha.
Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini.
Aha.
Alafu tutaona hizo ndoto zake zitawezaje?
Hawa ni vijana 11 wa familia, walikuwa 12. Na kamoja kalikuwa kana ndoto, kanaota vizuri. Amen.
Amen. Amen.
Kalikuwa ndio kanabeba nyota. Na wanasema ya kwamba njooni sisi 12 tuue huyu mmoja. Hawa si majirani, these are family people.
Amen.
Wamelelewa pamoja.
Amen.
Wanakulanga katika jiko moja, wanapika kutoka jiko moja.
Amen.
Wanaita mzee, baba yao ni mmoja. Alafu wanasema kujeni tuone tukaue, ndio tuone hizo ndoto kanaotanga.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, protect my dreams.
Bwana Yesu, protect my dream.
Linda ndoto zangu kutokana na watu waovu wa kifamilia.
Linda ndoto zangu kutokana na watu wako wa kifamilia.
These are family people. Family people.
Amen.
Real family people.
Amen.
Think about, they can agree together, 11 of them, to fight one person.
Amen. Amen.
Hata courage ya kukubaliana inatoka wapi?
Amen.
Ndugu huyu, ndugu wa pili, watatu, wanne, watano, wanakaa chini wanasema tuue huyu.
Amen.
Hata hiyo courage inatoka wapi? Kuna mashetani ndani ya familia huwa yanakamata watu wa kifamilia, yanapossess watu wa kifamilia na ya wanafanyisha vile wanataka.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Mtu yeyote wa familia atakaojaribu kukuua yeye ndio atakufa.
Amen.
Atakufa hiyo hiyo asubuhi.
Amen.
Nasema yeyote wa kifamilia ameamua kukumaliza, kama mimi ni mtumishi wa Bwana, ninatangaza he will die on your behalf.
Aha. Amen. Amen. Amen.
She will die on your behalf.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
So they agreed together, brothers from one family, to kill their brother.
Amen. Amen.
And the reason why they are killing their brother is because the brother is a dreamer.
Amen.
The brother is a dreamer.
Amen.
Anakaa kuendelea kutuliko.
Amen.
Anakaa kufanikiwa kutuliko.
Amen.
Anakaa kununua gari mbele yetu.
Amen.
Anakaa kuolewa na harusi mbele yetu.
Amen.
Anakaa kuoa na harusi mbele yetu.
Amen.
Ana mawazo ya kusoma mbele yetu.
Amen.
Wacha tumuue kwa sababu ya ndoto zake.
Aha.
Anayetaka kukuua kwa sababu ya ndoto zako, yeye ndio atakufa kwa niaba yako.
Amen. Akufe.
Yeye ndio ataondoka kwa niaba yako.
Aondoke.
Kama unaamini sema fire iliyo na nguvu.
Fire.
Hey.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Inaitwa household wickedness.
Amen.
Kisungumkuti cha kifamilia.
Amen.
Hakuna mtu dunia hii aafektiwi na uovu wa kifamilia.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na ndio nasema message kama hizi tunaposihubiri watu wengine wanatunukuu vibaya.
Amen.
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 Because wanataka tukue so much ignorance na tuseme ya kwamba our family, we are coming from a family of angels.
Uh-huh.
Angiology. Angiology. Wanataka kuleta angiology katika familia ya kwetu.
Amen.
Angelos. Wanataka kumaanisha kwamba kila mtu in our family is a malak. Am I communicating to somebody?
Yes.
Nataka kumaanisha kila sister in our family is an angel.
Amen.
Is a malak.
Amen.
Is angelos.
Amen.
Hiyo ni maneno ya Kigiriki. Amen.
Amen.
But it is not like that. Devils are in our family. Witches are in our family.
Amen.
Na wao ndio wapendaki kusikia tukihubiri ujumbe kama huu.
Amen.
Lakini tutaihubiri sana.
Amen.
Ukiwaona waambie nitaihubiri sana.
Amen.
Mpaka wajue tunawajua.
Amen.
Na wajue tunapambana na wao.
Amen.
Nikuye muthomo kakina kwenu.
Amen.
Utwaite chuma kithithu.
Amen.
Ala mona tota ibando.
Amen.
Iwa Apostle Meshack Kiilu.
Amen.
Numbukite iwe.
Amen.
Na ninyi ondembete nesa.
Amen.
Ninyi ondembete nesa.
Amen.
Yesu wakaba umumbanene.
Amen.
Mamione uliendea.
Amen.
Mone nduya nesa.
Amen.
Ndosomethia ciana ciaku nesa.
Amen.
Nundu wa vinya wa madhabahu.
Amen.
Nundu wa uwezo wa Ngai witũ.
Amen.
Kama unaamini sema ya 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 ya. Na hatuombi msamaha. Na hatuombi apology.
Amen.
Ah, my God.
Amen.
Maana tutawapiga kabla hawajatupiga.
Amen.
We are stopping them before they stop us.
Amen.
We are attacking them before they attack us.
Amen.
We are killing them before they kill us.
Amen.
We are frustrating them before they frustrate us.
Amen.
We are embarrassing them before they embarrass us.
Amen.
Oh, yeah, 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 yeah.
Hallelujah.
Can I speak to somebody?
Speak to me.
Anybody in your family scandalizing your life, we are scandalizing them today.
Amen. Amen. Amen.
We are scandalizing them today.
Amen.
Oh my God.
Yes.
Somebody say fire. Oh my God.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Moto wako uingie mahali nilizaliwa.
Moto wako uingie.
Moto wako uingie mahali niliolewa.
Moto wako uingie mahali.
Kieleweke siku ya leo.
Kieleweke siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaa chini dakika ya kuhesabu.
Amen.
We are dealing with household wickedness.
Amen.
Utashangaa yale mapepo itapiga nduru hapa na kusema watu wa kwenu, you will be shocked.
Amen.
Hakuna kitu sijaonea hapa mimi.
Amen.
Nimeona mababa wanafunga watoto wao.
Amen.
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 Juzi nilikuwa naombea msichana hapa. Yule msichana, oh my God.
Amen.
Alifungwa na baba yake.
Amen.
Juzi nilikuwa naombea msichana mwingine hapa, alikuwa mgonjwa, amerogwa na mama yake kumzaa, na amebeba picha ya mama yake, nimuombee mama yake apone. Mungu akaniambia huyu amebebwa hii picha ndio anaroga huyu mtoto yake.
Amen.
Hakuna uovu sijawahi ona hapa.
Amen.
Nimeona vitu ya kushangaza, ya kutamausha.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Na ni lazima tuite mbingu za Bwana.
Amen.
Hakuna mtu tutaamini mpaka Mungu amwamini kwanza.
Amen.
Ni asaba imundu tuikia Ngai ambo muikia mbe.
Amen.
Ndana mbo maikia.
Amen.
Let God. Hey.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Tumeona ndoa zinapigwa na wale wako ndani. Hao wawili tu wameoana.
Amen.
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 Mama anamaliza mzee.
Amen.
Mama anapeleka mzee kwa mganga. Mzee anapeleka mama kwa mganga.
Amen.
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 Na ijaanza saa hii, kulikuwa na Delila na Samson.
Amen.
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 Lakini anaolewa pale tu kukamata.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Uovu wa nini?
Wa kifamilia.
Uovu wa nini?
Wa kifamilia.
Inua mikono yako sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Kila mchawi kwa boma ya mama yangu akamatwe na fire.
Kila mchawi kwa boma akamatwe na fire.
Kila mrogi, mshirikina katika boma ya mama yangu ateketee na moto katika jina la Yesu.
Kila mshirikina katika boma ya mama yangu ateketee na moto Katika jina la Yesu.
Sema raundi hii wataniwachilia, wataniachilia, wataniachilia.
Raundi hii wataniwachilia, wataniachilia, wataniachilia.
Sema kila anti, kila ango, kila shosho anayepambana na mimi, anayetaka nisiendelee, anayetaka nisifanikiwe, anayetaka nisiolewe, my Father, my God, answer them by fire.
Kila anti, kila ango, kila shosho anayepambana na mimi, anayetaka nisiendelee, anayetaka nisifanikiwe, anayetaka nisiolewe, my Father, my God, answer them by fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nakwambia leo kitaumana.
Amen.
Na ninataka watu katika hii ibada, watu wasio na huruma, ambao wanasema liwe na liwalo.
Amen. Amen.
Kama anayeniroga ni mama yangu, is up to you.
Amen.
Kama anayeniroga ni baba yangu, is up to you.
Amen.
An enemy is an enemy.
Amen.
An enemy is an enemy.
Amen.
Adui ni adui.
Ni adui.
Nasema adui ni adui.
Ni adui.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Oh my God, are you here somebody?
Yes.
Genesis 31 verse 36 to 37. Genesis 36, 31 verse 36 to Genesis ni chapter 31, 36 to 42. Sijui unanipata ukiwa wapi, lakini siku ya leo uovu wa kifamilia. Hakuna adui anaweza endelea wa nje bila mtu wa ndani kuhusika.
Amen.
Inaitangwa insider theory. Hakuna mchawi wa nje atafanikiwa bila kutumia mtu wa ndani.
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani. Amen.
Amen.
Lazima kuwa kuna mtu wa boma anasaidia mchawi wa nje. Inaweza kuwa si kuongea, but spiritually wanasaidiana. Tumoja aseme amina.
Amina.
Hakuna mchawi wa nje anaweza kukuroga bila kutumia mtu wa kifamilia. They got information from your family.
Amen.
Hakuna vile nguo yako ya ndani inaweza enda kwa mganga kama si mtu wa ndani alichukua. Hakuna vile socks yako inaweza enda kwa mganga kama si mtu wa familia alichukua.
Amen.
Ni watu wa kifamilia.
Amen.
Wanaendaga wanachunguza madhabahu za kwenu, alafu wanasiinua zaidi. Ndio unaona vita ya kifamilia ni ya ajabu sana. Wanaenda wanainua roho za watu walikufa katika familia.
Amen.
Zinakuja kuwatorment.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Wanaenda wanauliza habari ya kwao kupitia demonic intelligence. Wana invoke mashetani ya kifamilia. I know what I'm talking about. May God deliver you in Jesus' name.
Amen.
May God deliver you in Jesus' name.
Amen.
May God deliver you in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inasemaje? Genesis 31 verse 36 to 42.
Ndipo Yakobo akasirika, akamshutumu Labani akisema, kosa langu ni nini?
Aha. Aha. Aha.
Je, umepata nini kilicho chako hata baada ya kubeba mizigo yangu yote?
Aha.
Kiweke mbele ya ndugu zangu.
Ngoja, sikiza kidogo. Hii ni story katika Bible inaongea kuhusu Laban and Jacob. Laban ni uncle wa Jacob. Laban ni brother to the mother of Jacob. Kwa hivyo huyu kijana alipokuwa mdogo anaitwa Jacob, alienda kutafuta kazi kwa ango yake.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Lakini alipoenda kwa ango, ango akaamua kumfinyilia.
Amen.
Kwa hivyo ndio unaona kanalalamika mbele yake, kanamuuliza ango, nimekufanyia nini ndio unifanyie hivi?
Amen.
Laban, nimekufanyia nini ndio unifanyie hivi? Endelea.
Kiweke mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, ili wao waamue kati yetu sisi wawili.
Aha. Aha.
Nimekaa nayo kwa muda wa miaka 20 na
Laban, kijana kanaendelea kuongea na ango. Ango Laban, nilikuja kwako na nimekaa 20 good years in your family. Aha.
Endelea.
Nimekaa nawe kwa muda wa miaka 20,
Nimekaa kwa boma yako for good 20 years.
na muda huo wote kondoo wako wala mbuzi wako hawajapata kuharibu mimba,
Na nimelinda nyumba yako, nimelinda kondoo zako na mbuzi zako. Hakuna hata kambuzi kaliharibikiwa na mimba.
wala sijawahi kula kondoo dume wa kundi lako.
Hata sijawahi kula kitu chochote kwa kondoo zako.
Mimi sikukuletea hata mara moja mnyama wako aliyeuawa na mnyama wa porini.
Na mimi nilichunga mbuzi zako na ng'ombe zako na mali yako. Hata wakati nilikuwa narudisha katika familia, hakujawahi rudi mbuzi moja imekuliwa na fisi. I've been faithful to you, my uncle.
Amen.
Aha.
Bali nifidia hasara hiyo mimi mwenyewe.
Aha.
Wewe ulitaka nilipe bila kujali kama aliibiwa mchana au usiku.
Aha.
Hivyo mchana nilistahili jua kali na usiku baridi.
Aha. Na ango, nilipokuwa na mifugo yako, wewe ni ango, wewe ni mtu wa kifamilia. Nilipokuwa na mifugo yako, nilipigwa na njoo ya mchana. Na tena usiku nikiwa na mifugo nilikesha nikilinda mifugo yako, nilipigwa na baridi ya usiku. Endelea.
Hivyo mchana nilistahimili jua kali na usiku baridi.
Aha.
Ilinipiga hata nisiweze kupata usingizi hata kidogo.
Hata kulala for 20 good years nilikuwa ninachunga, nilikosa usingizi nichunge mali yako, my uncle, because I treated you as my uncle, my family member.
Kwa miaka 20 hii yote nimeishi nyumbani mwako.
Aha. Aha.
Nilikutumikia miaka 18 kwa ajili ya binti zako wawili.
Aha. Nilikutumikia for 14 good years kwa sababu ya mbindi zako wawili. Nilipotaka kuoa msichana wako ambaye anaitwa Rachel, ango, ukiwa na akili timamu ulinibadilishia usiku ukanipatia Lea. Ango, mtu wa boma, na unanijua vizuri. Na nilipokuambia nataka msichana wako na akili zako timamu, ulinibadilishia usiku. Hey!
Amen.
Ango. Ango.
Amen.
Ango.
Ago.
Alibadilisha, badala ampe Rachel akampatia Lea.
Amen.
Ango. Leo nataka nikushikie Labani wa kwenu aliyekubadilishia destiny yako.
Amen. Amen.
Nataka nikamata Labani wa nyumba ya mama yako aliyekubadilishia masomo, aliyekubadilishia ndoa yako, aliyekubadilishia kazi ya mikono yako.
Hakamate. Amen. Amen. Amen.
Nataka Bwana anitumie siku ya leo, na ni maombi na dua ya kwamba Bwana atanitumia kumkamata Laban aliyekubadilishia maisha.
Amen. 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 Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Kijana anaendelea kulalamika, ango, ango, nilitaka kuoa mke kwako, ukaniambia nitumikie miaka 7. Miaka 7 ilipofika, badala unipatie ule mwanamke nilikuwa nimetaka, usiku ukafunganisha mwingine ukanipatia yeye. Nilipokuambia sio huyu, ukaniambia huyu ameshalala na yeye, kwanza ni mke wako, huwezi kunirudishia. Na kama unataka huyu mwingine pia utumikie miaka ingine 7. Ango, inaitwa uovu wa kifamilia.
Amen.
Mmoja aseme amina.
Amen.
Endelea tusikie my sister.
Na miaka 6 niliwachunga wanyama wako, lakini wewe ukabadilisha ujira wangu mara 10.
Aha. Na hiyo miaka yote nilikuwa nachunga mifugo yako kwa miaka 9, ulibadilisha mshahara wangu mara 10. Ango. Unajua kubadilisha ni nini? Kama nilikuwa nakulipa 1000, next week nasema hapana, sasa nitakuwa nikulipa 900.
Amen.
Ah, si 900, narudi tena nasema nitakuwa nikulipa 700. Mpaka mara 10 alipunguza mshahara mara 10. Ango, ambao wewe ni wa ukoo wa kwetu, ulinibadilishia mshahara 10 times. Laban. Laban. Laban.
Amen.
My uncle.
Amen.
My real uncle.
Amen.
Uliniajiria kazi nilishe ng'ombe zako na mbuzi zako, na badala ya kunipandisha mshahara ukaipunguza mara 10.
Amen.
Ango.
Amen.
Laban. Ah, my God. I pray in the name of Jesus.
Amen.
Laban wa nyumba ya kwenu leo tutamuondoa.
Amen. Aondolewe.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Endelea tusikie.
Kama Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka Kutetemeka.
Aha.
Angalikuwa upande wangu, hakika ungeniacha niondoke mikono mitupu.
Aha. Sikia Laban, Jacob vile anasema na kama sio baba yangu wa kiroho aliyoleta injili ya household wickedness, ungeniwachilia mikono mitupu.
Amen. Amen.
Kama sio baba yangu Ibrahimu aliyekutokea kwa ndoto, Laban ungeniwachilia mikono mitupu.
Amen. Amen.
Ayayayayayaya.
Amen.
Ah! Hapa ndipo wanakuja importance of who is covering you.
Amen.
Who is your spiritual authority?
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Some of us, we can go to your house and demand Laban to lose you.
Amen. Amen.
Wengine wetu tunaweza enda kwa nyumba yako na tuambie maango zako ambao ni Malabani, waachilie nyota yako.
Amen. Amen.
Tuna uwezo wa kusafiri na kwenda kwa boma ya kwenu na tukamate mashosho waliokamata nyota ya kwenu.
Amen. Amen.
Sielewi kama ninaongea na mtu hapa, lakini mbingu za Bwana siku ya leo zinakutetea.
Na mimi. Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Who covers you matters, especially in the spiritual realm. Don't be covered by powerless person, by spiritual powerless dwarf.
Amen.
Mtu ambaye ana uwezo wa kiroho.
Uh-huh.
Jacobo anasema na kama sio Mungu wa baba yangu Ibrahimu aliyekutokea kwa ndoto, Laban ungeniwachilia mikono mitupu.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Laban ungenifinyilia nikwishe.
Amen.
Lakini Mungu wa baba yangu akakutokea kwa ndoto.
Amen.
Ah!
Amen.
Nasema Mungu wa Meshak atokee maadui zako kwa ndoto.
Amen.
Mungu wa Apostle Meshack atokee maadui zako kwa ndoto.
Yes. Amen.
Awaonye Malabani kwa ndoto.
Amen.
Maandiko inasema Mungu wa Ibrahimu akatokea Labani kwa ndoto, akamuonya, akamwambia usimunguze Yakobo tena.
Amen. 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 Amen.
Inasema Mungu wa Meshak.
Amen.
Ayayayayayaya.
Amen.
Sema yes.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na kama sio Mungu wa Ibrahimu aliyekutokea wewe Laban kwa ndoto, ungeniwachilia mikono, ungenifinyilia the rest of my life.
Amen.
But thank God this Saturday niko kwa madhabahu ambayo inaachilia moto wa kushughulikia Malabani, maango kisirani.
Amen. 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 Amen.
Nasema katika jina la Yesu, kila Labani wa maisha yako anateketea mahali alipo, iwe ni kwa ndoto, iwe ni wa kimwili, aliyekufinyilia kifamilia, tunamteka, tunamchoma, akuachilie.
Amen. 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 Fire. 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 Fire.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you here somebody?
Yes.
That is an uncle, a real uncle in a family, oppressing one of their family member.
Amen. Amen. Uh-huh. Amen.
Inaitwa uovu wa kifamilia.
Amen.
Hiyo lazima tuizime siku ya leo.
Zimwe.
Utashangaa watu wengi hapa tukiwakomboa kutoka uovu wa kifamilia, mutafanikiwa bila kung'ang'ana.
Amen. Amen.
I'm telling you, you will prosper freely.
Yes. Amen.
You will move forward freely with no obstacles, with no resistance, in the name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema Uncle Laban, where are you now?
Uncle Laban, where are you now?
Catch fire.
Catch fire.
Sema my Uncle Laban, wherever you are, I set you on fire.
My uncle Laban, wherever you are, I set you on fire.
Hallelujah.
Amen.
Leo hakuna mahali hatutaenda.
Amen.
Hata kwa makaburi tutaenda.
Tutaenda.
Kama walikufa wameshikilia vitu vyako, tutaingia huko huko tu na tutaachilia baraka yako.
Amen. Amen. Amen.
Tutaachilia destiny yako.
Amen.
Nothing is impossible with God.
Amen.
All things are possible with God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Kijana huyu analalamika, anasema na Laba, kama sio Mungu wa baba yangu alikutokea, ungenimaliza kabisa.
Uh-huh.
Ndio tumesema ya kwamba we are here to stop them before they stop you.
Amen. Amen.
Na unajua, can I help you?
Yes.
This is how you will know the wicked people in your family.
Amen.
After this service, you will see by their reactions.
Amen. Amen. Amen.
You will see by their reactions.
Amen.
Others hawatakuongelesha.
Amen.
Ukiona anakosa kukuongelesha, Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Utawapigia simu watakataa kuchukua.
Hallelujah.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Utaona vile watakunja uso zao wanapo kukuongelesha.
Amen. Aha.
Laban. I say Laban.
Amen.
I say Laban.
Amen.
I say Laban.
Amen. Amen.
Yeah. Am I talking to somebody?
Talking to me.
Somebody say every Laban in my family.
Every Laban, where are you now?
Where are you now? Catch fire.
Catch fire.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
This is how you will know. Utaona mtu alikuwa anakusaidia.
Amen.
Maybe ni kakitu kadogo tu hapo kwa familia, hawezi kukusaidia tena.
Amen.
Amejua umemjua.
Amen.
Na afadhali tujuane.
Amen.
Mimi nasema afadhali tujuane.
Amen.
Tujuane tusijuane.
Tujuane.
Tujuane tusijuane.
Tujuane.
Yeah! Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Utaona vile tu unuma Kamila na sikilo mama yu neni.
Amen.
Unaangalia unasema huyu apostle alituambia ni Laban.
Amen.
Ah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Utaona vile watoto wao wataenda waambiwe waanze kureact against watoto wako.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Laban.
Amen.
Nasema Laban.
Aha.
Chuma chake kiko motoni.
Kiko motoni.
Hiyo urafiki na maadui hatutaki.
Hatutaki.
Hiyo ndio mimi sitaki.
Sitaki.
Ah.
Ah.
Am I talking to somebody?
Talking to me.
Inua mikono yako sema my Father, my God.
My Father, my God.
Every Laban in my house.
Every Laban in Where are you now?
Where are you now? Catch fire.
Catch fire.
Command fire now.
Every Laban in my house.
Yes, yes, yes.
Catch fire.
Catch fire.
Every Laban in my house.
Yes.
Catch fire.
Chomeka.
Every Laban in my house.
Chomeka.
Catch fire.
Chomeka.
Catch fire.
Chomeka.
Catch fire.
Chomeka.
Catch fire.
In the name of
Jesus.
You will know them. I'm telling you, you will know them. You will know. Wengine mnaendaga church moja utaona ametoka.
Amen. Atoke.
Unaendaga church moja
Hallelujah.
utaona amejichomoa.
Ajichomoe.
Anambia okwe aenda kanisa weka ambu.
Amen.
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 Utaona amechomoka tu.
Achomoke.
Mwithe wanzangule ni mo utaona amejitoa.
Achomoke.
Ay, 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 ay.
Ay.
Wengine watabadilisha namba ya simu.
Wabadilishe.
Maana hawataki wapigie.
Ay.
Hiyo ni dalili za nani?
Labani.
Dalili za nani?
Laban.
Dalili za nani?
Laban.
Dalili za nani?
Laban.
Utaona wameanza kutafuta urafiki na maadui zako.
Hey, hey.
Wameanza kuwa marafiki wa maadui zako.
Aha.
Dalili za nani?
Laban.
Dalili za nani?
Laban.
Dalili za nani?
Laban.
Sema Laban, Laban, Laban.
Laban.
Where are you? Where are you? Where are you?
Where are you?
Catch fire and die.
Catch fire.
Lose me right now.
Lose me right now.
Lose me right now.
Lose me right now.
Utaona wanabadilisha attitude.
Aha.
Attitude when you are talking to them.
Aha.
Kale kaufuraha walikuwa nayo hawana tena.
Aha.
Inaitwa dalili za Laban.
Laban.
I pray in the mighty name of Jesus.
Amen.
Labani yoyote wa maisha yako kieleweke leo.
Amen. Kieleweke.
Yesu ndio amesema ya kwamba separation. There will be separation.
Amen. Amen.
Two will be for me.
Amen.
Three will be against me.
Amen.
Ah.
Yeah.
Ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Ya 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 ya. Yeah.
Yeah.
Sema watakapoenda kwa mganga wateketee na moto.
Watakapoenda kwa mganga Wateketee na moto.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hey, Laban, Laban, Laban.
Amen.
Laban ndio wanarushia watoto wetu mashetani.
Aha.
Wanashindwa na kusoma.
Aha.
Laban ndio wanatukaushia anga.
Aha.
Tunashindwa na kuendelea.
Aha.
Licha ya kwamba tunakaa pamoja na wao.
Aha.
Tuliwaona kama ni watu wa kutusaidia.
Aha.
Lakini wao ni kutufinyilia.
Hey, hey.
Wao ni kutuhangaisha.
Aha.
Wao ni kutulaani.
Aha.
Laban, Laban, Laban.
Laban, Laban.
Laban, Laban, Laban. Oh my God.
Hey, hey.
Sema fire. Inua mikono yako, sema kila roho ya Laban expire by fire.
Kila roho ya Laban expire by fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Nataka nikuingize kwa maombi saa hii. Tushughulikie nani?
Laban.
Nani?
Laban.
Mtu yeyote aliwahi kukufinyilia na wakiboma anaitwa nani?
Laban.
Tushughulikie nani?
Laban.
Na usijaribu kuhurumia.
Sitahurumia.
Unaomba ukisema mtu yeyote wa kifamilia anayejua chanzo cha matatizo yangu, huyo nimejua anaitwa Laban, na ninamuweka moto.
Oh yes. Oh yes. Yes. Moto.
Mashetani yote yaliyorushwa kwa nyumba yangu na mtu wa kifamilia aliyenifanya nisisome, aliyenifanya nisikae na amani kwa ndoa, aliyefanya biashara yangu ifungwe, aliyeungana na maadui wa nje, huyu nimemjua anaitwa Laban.
Aha. Oh yes. Aha. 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 Aha.
Na siku ya leo Mungu wa aposto, Mungu wa baba yangu wa kiroho lazima atamkabili.
Laban. Oh yes. Amen. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Bye.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
God bless you so much my viewers. Uko hapo na unanipata vizuri, naomba Mungu akubariki sana. Tunaingia kwa anga na maombi ambayo tunaomba leo ni makali sana kuhusu Laban, kuhusu mtu wa kifamilia ambao ni chanzo cha matatizo yako. Naomba Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Uko hapo na hujaokoka, hawezi kupambana na Laban na hujakabidhi maisha yako Jesus, because Jesus has said, 2 will be for me, 3 will be against me, or 3 for me and 2 against me. So we must be on the side of Jesus to fight those who are in the side of the devil. Kwa hivyo uko hapo na hujaokoka, inua mkono moja, mkono mwingine wako kwa kifua chako. Sema, Bwana Yesu, mchana wa siku ya leo ninakupenda, ninatubu dhambi zangu na makosa,
Bwana Yesu, mchana wa siku ya leo ninakupenda. Ninatubu dhambi zangu na makosa.
naomba ukapate kuniokoa.
Naomba ukapate kuniokoa.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa majina yangu kutoka kitabu cha mauti.
Futa majina yangu kutoka kitabu cha mauti.
Leo nimeokoka, nijaze na Roho Mtakatifu na kila uovu wa kifamilia ninaomba Jehova ukapate kuukomesha siku ya leo.
Leo nimeokoka. Nijaze na Roho Mtakatifu na kila uovu wa kifamilia. Ninaomba Jehova ukapata kukomesha siku ya leo.
Nyota yangu ikafunguliwe, destiny yangu ikafunguliwe, kazi yangu ikafunguliwe, ndoa yangu ikafunguliwe, watoto wangu wakafunguliwe katika jina la Yesu.
Nyota yangu ikafunguliwe, destiny yangu ikafunguliwe, kazi yangu ikafunguliwe, ndoa yangu ikafunguliwe, watoto wangu wakafunguliwe katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kuniokoa.
Amen.
Amen.
Kama umeomba hiyo maombi, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nataka nikuombee. Uko hapo nyumbani kwa redio ama kwa simu, shika simu yako nikuombee, maana hii maombi inasafiri all the way kuwa under the enemies of your family.
Amen.
Na ukiwa hapo, ningependa utolee Mungu sadaka yako. Sadaka yako ni muhimu sana kujiunganisha na hii madhabahu. Namba yetu ya simu ni 0723 365 099. Tuma sadaka ya kuambia Mungu uovu wa kifamilia. Ninapotuma hiyo sadaka, ninatuma majina ya wale wanaonisumbua katika familia ya kwetu katika hiyo madhabahu, wateketee na moto. 0723 365 099. Shika redio yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaona watu wengi wameshika redio, wengi wameshika simu zao, wengine wananiwatch kupitia kompyuta zao, laptop, wamewekelea mikono. Baba, katika jina la Yesu, ninaongea na kila Labani wa kimaisha yao aliyewafinyilia mtu wa kiboma siku ya leo, I unmask them in the mighty name of Jesus and I paralyze every wicked personality in your family. Anayekurushia mashetani, aliyekufungia ndoa, aliyekufungia masomo, aliyekufungia maisha mazuri, aliyechukua nguo zako za ndani hata akapeleka kwa waganga, anayeshirikiana na wachawi kwa ajili ya kukandamiza, siku ya leo hii madhabahu na hii maombi inamuelekea, inamchoma. Naona watu wanaponywa, watu wanaponywa, watu wanakombolewa, watu wanakombolewa. Receive your deliverance, receive your deliverance, receive your healing in the name of Jesus. I cover you with the blood of Jesus. And I prophesy as a man of God, your life will never remain the same again from today. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Kiilu Meshack is my name. Kiilu Meshack is my name, na hapa ni King's Love Ministry Kathekani. Kumbuka kesho ninakualika maeneo yote ambayo huko you can be part of us tomorrow. It will be a big service here.
Kings Love Ministry Kathekani, na Mungu akubariki. Unaweza pia tumia namba zetu 0723365099 kupiga kuulizia hapa ni wapi, ama mtu yeyote tu, wale majamaa wetu wa pikipiki waulize tu, atakuleta hapa kwa haraka sana. Mungu akubariki sana in Jesus name. Appreciate our Radio Mangerete listeners and all our viewers in Jesus name. Amen.
Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la King's Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Break Evil Altars, 3 Days of Major Healing and Deliverance, mkutano utakaofanyika tarehe 30 Julai hadi tarehe 1 Agosti 2021, ukianza Friday saa 6 mchana, Saturday saa 3 asubuhi na Sunday kuanzia saa 2:30.
And
Kiilu atakusaidia kuyavunja madhabahu maovu ya kifamilia, Evil Family Altars. Utafunguliwa, utaponywa na kuombewa baraka. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience the mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.
Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la King's Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Break Evil Altars, 3 Days of Major Healing and Deliverance, mkutano utakaofanyika tarehe 30 Julai hadi tarehe 1 Agosti 2021, ukianza Friday saa 6 mchana, Saturday saa 3 asubuhi na Sunday kuanzia saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuyavunja madhabahu maovu ya kifamilia, Evil Family Altars. Utafunguliwa, utaponywa na kuombewa baraka.
Kwa maelezo zaidi wasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu kupitia 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa.
Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshakiilu@gmail.com.